Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ambayo inaingia hapa vile vile. Lakini vile vile akaanza sasa Imam Nawawi kukusanya hadithi ambazo ni munasaba na mlango huu. Anasema ya mwanzo, wa an Abi Hurairata, na kutokana na sahaba wa Mtume Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume kasema, idha daa rajulu. Hizi sasa ni katika haki za mume juu ya mwanamke. Wakati imetokezea ndani ya maisha yao mke na mume, ameita mwanamume, imraatahu, kamwita mkewe, ila firashihi, amemwita, anamhitajia kwenye godoro lake, kwenye kitanda chake. Yakisema maneno haya, watu wazima wanajua nini kimekusudia, nini kimekusudiwa, na huyo mume alikuwa anahitajia jambo gani hapo. Sasa huyo mke hakuelewa cheo cha mume kilivyo, na bila ya sababu yoyote, falam yaatihi, asimwendee, asiitikie wito ule, na kwa bahati hamaki zikampanda mumewe. Zilipompanda hamaki mumewe, fabata ghadbana alaiha, akalala usiku kucha, usingizi hakuupata, bali amekasirika juu ya mwanamke yule. Fabata, akakesha mwanamme, ghadbana alaiha, hali ya kuwa ni mwenye kughadhibika juu ya mwanamke yule. Nini matokeo ya mwanamke huyu aliyeitwa na mumewe katika jambo ambalo ndo lilompeleka pale kuitwa yeye ni mke, kaondolewa katika nyumba ya wazee wake, anaishi na mumewe hivi sasa, na mume kamhitajia mkewe, kamwita katika nafasi yao ya kulala. Imetokezea mwanamke hakwenda tena katika wakati aliyoitwa na mumewe. Pengine mwanamume ana matatizo mbalimbali ya kidunia, matatizo ya kiafya yake mwilini mwake, shughuli za ulimwengu zilizomzonga na makazi mbalimbali dhamana. Ule wakati aliohitajia yeye, basi mwanamke lazima autekeleze wakati ule, lazima. Tena mambo haya katika haki ya mume, Mwenyezi Mungu ameweka nyuma jambo la kuabudiwa yeye katika jambo la sunna na wafil, kaliweka nyuma, kaliachilia mbali, kalisamehe, akampa hadhi mwanamume kwa mkewe, na ibada ya sunna Mwenyezi Mungu ameikataa, haina maana tena, wala hatupata thawabu mwanamke akishughulika na ibada ya sunna akawacha wajibu wa mume. Ina maana inapotokezea mambo mawili pamoja, kuna haki ya mume na kuna ibada ya sunna kwa mwanamke, ye ashughulikie haki ya mume, ibada ya sunna iwache, kama tutavyoona mambo hayo kwenye hadithi na kuja mbele huko. Hapa katika hadithi ya kwanza Mtume anasema, idha daa rajulu mraatahu, wakati atapoita mwanamume kumwita mkewe, ila firashihi, katika nafasi yake ya kulala, na mwanamke falam yaatihi, asende pale. Na hapa kuna mambo mengi ya kuzungumzwa. Pengine huyo mwanamke hakwenda, amekataa kwa sababu zake alizonazo, anahisi kwamba yeye kaitwa pale aende akafanya jambo kadhaa. Mume anapomwita mkewe bwana pale kama pale, ana mambo mengi, si lazima kuingia kwenye ile action yenyewe ya matendo. Ana mambo mengi, anataka kuliwazwa, kachoka, mwili wake wote unamuuma kama kidonda kila pahala. Anataka apate yule mke mikono yake ilivyo, amkande, amtafutie maji ya moto, amfanyie huduma mumewe ambazo yeye ni mwanamke, ni mume, mambo kadha wa kadha. Au ana mawazo ya fikra mpya kaipata, lakini pahala alipoona nitaweza kuzungumza vizuri zaidi na huyu mke wangu ni pahala pale, huku tunazungumza na huku wenyewe wamekurubiana, manake wao wameitwa zauji, kila mmoja ni zauji. Zauji manake ni kitu kilichogandamana na mwenziwe, pea.
Kama huwezi kuvaa kiatu kimoja ukatembea, basi huwezi kuishi peke yako vile vile. Lazima uwe na pea yako, partner wako. Kila mmoja katika wawili hawa Mwenyezi Mungu amemwita kuwa ni nguo. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kama huwezi kutoka bila ya nguo, na vile vile huwezi kuishi bila mke, wala huwezi kuishi mwanamke bila ya mume. Sasa kuitwa pahala pale, fikra za watu wengi zinakuja kwamba ameitwa kwa jambo kadhaa, wala silo. Kuna mangapi ya kufanyiwa pale, mtu kapata fikra anataka kuzungumza na mkewe, lakini kaona katika pahala ambapo tutapanga mawazo mazuri zaidi ni pahala pale, kwa sababu tunakuwa tumekurubiana sana, hatutupiani maneno moja kwa kule moja kwa huko, hapana, karibu sana. Mtoto wao anataka kuoa, mtoto wao anataka kuolewa, kuna mambo kuhusu kazini, kazi kasimamishwa, kaona pahala pangu nitapata maliwazo, nimwite hapa. Yule mwanamke akawa hajui nafasi hii alionayo kwa mumewe, akawa hakwenda pahala pale, wala hajui anaitiwa nini. Yeye amedhani tu kama huyu kwa pahala pale ananiitia kitu kadhaa, na mimi kwa sasa hivi siko tayari. Matokeo yake fabata, yeye akawa hakwenda, falam yatihi, na yule mume fabata ghadhbana, mishipa ya hamaki kamsimama, akapitisha usiku kucha amehamaki, au hata mchana kutwa vile vile. Amehamaki kwa nani? Alaiha, juu ya mkewe. Basi matokeo yake mwanamke yule, laanatha almalaikatu, humlaani yeye malaika wote. Laana inatoka katika vinywa vya malaika, na malaika wapo karibu na Mwenyezi Mungu sana. Maneno yao ni yenye kukubaliwa, hayarejeshwi. Falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billaili wan-nahari hum la yasamun. Mwenyezi Mungu anawapenda viumbe hawa, kila walisemalo Mwenyezi Mungu anawakubalia. Alipokataa mke kutekeleza hilo, matokeo yake fabata ghadbana alaiha, mume akalala hali ya kuwa amekasirika naye yule mkewe. La'anatha almalaikatu, humlaani yeye mwanamke yule malaika. Tena laana yenyewe si kwa muda dakika 5, si kwa muda robo saa. Wataendelea malaika kupeleka masikitiko yao kwa Mwenyezi Mungu ya laana hizo, hata tusbiha. Kama laana imeanza usiku, basi naam, mpaka kupambazuka asubuhi, mwanamke alaaniwa tu, alaaniwa tu. Na wanaolaani ni vinywa vya malaika ndio vinalaani. Maneno hayo kayatamka Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kataka kila mmoja katika wakuu wa jamii, wale mume na mume, kila mmoja aelewe haki ya mwenziwe. Na majumba yetu mara nyingi huwa na matatizo kwa sababu ya kutokuelewa mambo haya. Baada ya miezi miwili tu baada ya ndoa, unasikia kumetokea vurugu kubwa sana, watu mpaka kuingia maungoni, kupigana na kutukanana uwanjani mbele za watu. Na wazazi nao badala ya kuingilia kati kusuluhisha, wanavutia upande mmoja, kila mmoja na mwanawe. Ari alionayo mzazi mwanamke kwa mwanawe, anaambia ameshakupa talaka, kishakutamkia, basi kinakuweka nini hapo wewe? Toka, funga bahasha yako, njoo zako nyumbani. Kumbe jambo lile pale Mwenyezi Mungu ana sheria yake maalum ya kule kuacha kwenyewe. Kataka mwanamke asitolewe wala yeye mwenyewe asitoke, labda litokezee jambo kubwa sana, ila an yatina bifahishatin mubayina. Na katika mambo hayo Mwenyezi Mungu anasema watilka hududullah, ni hiyo ni katika mipaka yake Mwenyezi Mungu, msikiuke manake. Basi humlani yeye mwanamke huyo malaika hata tusbiha, mpaka kupambazuka asubuhi. Alhadithu muttafaqun alaihi, hii hadithi imewafikiwa na maimamu wawili wakubwa wa hadithi, Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine mbali ya hayo, lahuma, kutokana na maimamu wawili hawa Bukhari na Muslim, anasema Mtume kasema, idha batatil mar'atu, atapolala usiku kucha mwanamke, hajira, hali ya kuwa amemhama, kamkimbia. Kakimbia nini? Hajiratan firasha zawjia, amekihama, kakikimbia kitanda cha mumewe, na hana sababu yoyote ya msingi, ila basi Ujeuri na ujuba unamwenda. Matokeo yake laanatha almalaikatu, mwanamke huyu humlanie malaika hata tusbiha, kama ile ya mwanzo, mpaka kucha asubuhi. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, kasema nini? Walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kanimiliki, pumzi zangu ninapumua kwa sababu yeye ndo alonipa, akinzuilia sina uhai. Mtume hapa anaapa, ina maana kwamba anataka kusema kitu kizito kikubwa, ilibidi aape. Wala hana haja ya kuapa kwa Waislamu, maana yeye ni mkweli, as-sadiqul amin. Akiapa lile jambo lenyewe linakuwa ni kubwa mno. Mtume anaapa, walladhi, naapa kwa yule ambaye, yani Allah, nafsi biyadihi, nafsi yangu iko kwenye dhamana yake, kwenye mikono yake. Anasema ma min rajulin, kiapo changu ni hicho, hapatikani mwanamume yoyote yad'u mraatahu, atakayemwita mkewe, ila firashihi, kwenye nafasi yake ya kulala. Kama tulivyosema, ingawa watu wengi hapa fikra zao anaitwa pale kwa jambo fulani, mambo mengi yanaitiwa pale pale, ndiyo pahala pa kujiliwaza mtu nafsi yake. Anahisi hata kama kuna jambo zito anataka kumwambia, akimwita pahala pale, kwa kuwa kwa karibu sana miili yao, anahisi tutafahamiana zaidi. Si lazima akatende jambo lolote lile, si lazima hivyo, ingawa kinaya ya maneno ndivyo inavyoonyesha, ndivyo inavyoelekea, lakini si lazima iwe hivyo. Mume na mke wana mambo mangapi ya kushauriana, kupangana, na uhuru walionao ni katika faragha yao, chumba chao, na katika nafasi kubwa zaidi kwao ni kwenye kitanda. Basi mwanamme yoyote atakayemwita mkewe kwenye nafasi hiyo, fataaba alaihi, yule mwanamke akakataa kumkatalia mumewe, kakataa juu yake, basi Mtume anasema hayapatikani hayo illa isipokuwa kana alladhi fi samai, anakuwa yule ambaye ufalme wake umeenea mpaka mbinguni. Sakhitan alaiha, amekasirika juu yake mwanamke yule, hata yarda anha, mpaka mwenyewe mume akubali kumsamehe, amridhie yule mkewe, yao yamekwisha. Hapo ndipo yule ambaye fi samai ataondosha ile ghadhabu zake juu ya mwanamke yule. Hii ndio hatari alionayo mwanamke. Wasifanye maskhara watu na maisha ya ndoa, kila mmoja na haki zake. Na wazazi kabla ya kuwakabidhi watoto wao wake au waume, ilibidi wachukue nafasi ya kuweka kitako kuwazungumzia haya na kumfahamisha mtu anaingia katika maisha gani hivi sasa. Pale pahala kwa hakika ni pepo au ni moto pale pahala, kama tutavyoona katika hadithi nyingine zijazo nyuma yake. Mke na mume yawezekana kwamba ni pepo ya mmoja au moto wake ule kwa hakika kapewa, ikiwa kufahamu ni maisha gani anaingiana nayo pale bana. Kwa hivyo hata yarda anha, mpaka ataporidhia mwanamume kumridhia mkewe, hapo ndo itakuwa salama. Hakuridhia, ina maana mwanamke kwa Mwenyezi Mungu yuko vibaya sana. Asije akatafuta nani aliyemdhuru, asije akamtafuta nani wa kulaumiwa, yeye amejiangamiza mwenyewe, kwa maana Mwenyezi Mungu amekasirika naye. Na usiombe Mwenyezi Mungu akukasirikie na akukasirikie dunia nzima. Wa idha tanakkara laka nnasu jami'an faqul ya Allah, we kimbilia kwa Mwenyezi Mungu, na wakuchukie wakukatae watu wote duniani, we bakia na mmoja, ya Allah, ya Allah. Kwa huyo mwambie, hata ukinifukuza kwenye mlango wako siondoki, nataka radhi zako. Na waifunge milango yao wote duniani watu, lakini mlango wa Mwenyezi Mungu uwe wazi kwa ajili yako mja, uwe wazi mlango huo. Lakini Akiufunga Mwenyezi Mungu mlango huo na wakufungulie milango yote, watu umo mashakani, na ufunguliwe wewe katika milango ya wafalme wa dunia nzima, maraisi wote, nani matajiri wote, wewe umo mashakani. Alilielewa hilo Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wakati wa kisa chake cha kutokwenda katika vita vya Tabuk. Ilibidi upatikane mgomo, agomewe na Mtume, agomewe na Waislamu, wasiseme naye. Akawa na wenzake wawili katika mtihani mkubwa. Lakini siku moja ilikuja barua kutoka kwa Malik Ghassan. Barua hiyo anasema, mimi mwenyewe kuntu katiban, nilikuwa mimi ni mwandishi na mtu akija kuandika ajua kusoma, kwa hivyo faqara'atuha, nikasoma mwenyewe barua yangu mimi ile. Tahamaki yaliyokuwemo ndani ya barua, barua inatoka kwa mfalme, kapewa mtu wa kawaida. Mfalme anamwambia, imetufikia habari ya mgomo aliokugomea huyo mwenzako, huyo mnomwita mtume wa Mungu, kafutuka, kahamaki, amekugomea, na mpaka leo Mwenyezi Mungu bado hajakupatia nyumba nyepesi na ya salama. Kwa hivyo ya nini kupoteza maisha yako wewe? Hebu njoo kwetu sisi tukupe maisha bora. Anaitwa na mfalme, ende akaliwazwe, ende akabadilishiwe hali ya unyonge, apewe mambo mengine. Mtu mwingine kawaida hapo apate kitu kama hicho, vipi itakuwa nadhani ya wewe? Mfalme ndo anamuita. Kwa watu wa kidunia aitwe na mfalme, na anamwambia madhumuni ya kukuita ni kwamba kakugomea mwenzako. Lakini Ka'b ibn Maliki barua ile anasema, nikasema wa hadha min albalai, na huu mtihani mwingine sasa. Maneno gani ananiambia huyu? Nilionayo sijayajua atakuwaje. Ananiambia maneno mengine. Kaichukua mpaka kwenye jiko tanuri pale, kaichana chana, kaitia motoni. Mimi sibadiliki imani yangu mpaka Mwenyezi Mungu atakaponihukumia. Sina haja ya dunia. Kwa maana hiyo alielewa kwamba hata kama watamfungulia milango Malik Ghassani na Marekani na Mfaransa na nani, kwamba ataingia kwenye mambo makubwa kwa Mwenyezi Mungu mlango wake akiufunga mlango wake. Alielewa hivyo. Alibaki na huzuni, alibaki na msiba, alibaki na mtihani mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe aliona ukweli uliomo ndani ya moyo wake, akamteremshia baadaye faraja. Na Mwenyezi Mungu akasema baadaye, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, muogopeni Mwenyezi Mungu na daima muwe pamoja na wasemao kweli. Mnamwona mwenzenu huyu Kaabi huyu kilichomuokoa akasema kweli, hakumdanganya mtume Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa kuna makasiriko ya Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo huenda mke na mume wakaliona jambo jepesi dogo tu, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu kubwa mno, zito. Hasa kwa mwanamke asichezee mchezo huu wakati mumewe ana haja na yeye, akapuuza akadharau. Kwake yeye Mtume tutamwona mbele anasema kwamba mimi kama ningetoa amri ya mtu kumsujudia mtu mwingine, wallahi ningemamrisha mwanamke amsujudie mumewe kwa ile nafasi alionayo yule mume kwa mwanamkewe, kwa mkewe. Lakini la sujuda illa lillah, hakuna nafasi ya kusujudia kiumbe ila kwa Mwenyezi Mungu peke yake tu. Inshallah hayo tutayaona moja baada ya moja katika darasa zijazo. Na hii afada alhadithu, kutokana na muda ulivyo, naiwachia uporo, taendelea nayo katika darasa ijayo insha Allah. Tukija tutaingia kwenye faida za hadithi hii ya mwanzo tulioisoma. Hadithi yatupatia faida gani? Maulama ametukusanyia mambo ya kindani ndani yaliyoko katika hadithi hii, insha Allah tutayaona baadaye kesho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار.
Katika mlango wa 35 katika kitabu cha Riyadhu Salihin, mlango wenye mada kuu babu haqu zawji ala almar'a, mlango wenye kubainisha haki za mume ambazo ziko juu ya mgongo wa mwanamke lazima zitekeleze. Katika mlango huu wenye hadithi 8 tumewahi kuigusa hadithi ya kwanza na tukabakisha yale ambayo yanapatikana miongoni mwa mambo ya faida katika hadithi hiyo. Hadithi yenyewe ni kutokana na sahaba wa Mtume Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambaye akasema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu, wakati atapoita mume kumuita mkewe, ila firashihi, kuelekea katika kitanda chake, na kwa bahati mwanamke yule, falam taatihi, asende asitekeleze wito ule, na hana dharura yoyote wala sababu yoyote, fabata ghadban, akapitisha siku kucha yule mwanamume hali ya kuwa ameghadhibika, alaiha, kaghadhibika juu ya mkewe yule. Matokeo yake laanatha almalaikatu, humlaani mwanamke yule malaika, hata tusbiha, na laana naendelea mpaka kupambazuke asubuhi. Alhadithu muttafaqun alayhi. Na vile vile wa fi riwayatin lahuma, katika masimulizi mengine ya maimamu hao wawili Bukhari na Muslim, kauli ya Mtume imekuja, idha batat almar'atu, wakati atapokesha au atapitisha usiku mwanamke, usiku ule kaupitisha, hajiratan firasha zawjiha, ni mwenye kukikimbia, amekihama kitanda cha mumewe, kamwachia mumewe alale peke yake, na hana sababu wala dharura. Laanatha almalaikatu, Mtume akasema tena vile vile ya kwamba humlaani mwanamke huyo hata tusbiha, na laana zinaendelea mpaka kupambazuke asubuhi. Wa fi riwayatin, tukasema vile vile katika riwaya nyingine, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhi nafsi biyadihi, naapa mimi kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma min rajulin, hapatikani mwanamume yoyote, yad'u imra'atahu, atakayemwita mkewe, ila firashihi, katika nafasi yake ya kulala, fataaba alaihi, akakataa yule mwanamke kutekeleza amri ya mumewe, hakuna, halifanyiki jambo hilo, illa kana alladhi fi samai saqitan alaiha, isipokuwa anakuwa yule ambaye ufalme wake uko mbinguni, yani Allah, saqitan alaiha, amekasirika juu ya mwanamke yule, na makasiriko yale yanaendelea hata yarda anha, mpaka mume atapomsamehe akamridhia mkewe. Tukasema siku ile ya kwamba muda hatukuwa nao kwa kuingia katika afada alhadith. Kwa hivyo kabla ya kwenda katika hadithi ya pili, tuangalie kwanza faida mbili tatu zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, hapa Mtume anataka kubainisha kwa umma wa Kiislamu ya kwamba wujubu taati zawjati li zawjiha, wajibu wa kutii mwanamke kumtii mumewe ni jambo la wajibu kwake, na wajibu huo unapatikana idha daaha ilaihi, anapomwita yule mume mkewe kwenye kutekelezewa haja yake aliyonayo. Na kama tunavyojua Mwenyezi Mungu ameifunga milango yote ya matamanio, akaubakisha Mwenyezi Mungu mlango mmoja wa mke na mume. Kwa mlango huo Mwenyezi Mungu akaacha wazi huru kabisa, na akatamka fa innahum ghairu malumina, hakika wao si wenye kulaumiwa wanapohitaji, wanapotamani, saa yoyote, wakati wowote, si wenye kulaumiwa.
Sasa kwa kuwa ni mlango mmoja tu, mmoja wao wawili wale akiuzuia mlango ule anafanya kosa kubwa ambalo linaweza kuhatarisha mpaka ndoa yao. Walam yakun biha udhrun, na asitekeleze mwanamke yule hali ya kuwa hana udhuru wowote. Ama atapokuwa na udhuru, yeye ni mgonjwa, kapewa amri na daktari tendo lisifanyike mpaka miaka 3 imalizike mathalan, hapo amekuwa ni mwenye udhuru na hapati madhambi. Lakini lazima yule mumewe ajue kinachomfanya kukataa kuja pale kwa tendo ni kwamba yeye ana dharura kubwa. Hana dharura yoyote. Wamtinauha an dhalika, na kukataa kwake mwanamke jambo hilo, kabiratun, ni dhambi kubwa katika akbar kabair, iliyolingana na mambo ya shirki, kusema uongo, kula mali ya yatima, kula mali ya riba. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo ni akbar, linaingia na hili vile vile kwa mwanamke kuwa ni jambo akbar kabira. Tastawjib taradiha, linawajibisha kufukuzwa kwake mwanamke huyo, min rahmatillahi, kutoka katika rehma za Mwenyezi Mungu. Inabidi afukuzwe kama alivyofukuzwa Iblis laanatullahi alaihi. Na vile vile mwanamke au mume akifanya mchezo huo anaweza kujiingiza katika makasiriko hayo. Hiyo ni faida ya kwanza katika hadithi ile. La pili, i'rabu zauja, kupuuza na kudharau mwanamke, an zaujiha, kumpuuza mumewe. Jambo hili kwa hakika waliangalia sana watu wa ndoa. Kad yusabbibu iqa'a zauja, linaweza likasababisha kutumbukia yule zauji mume fil maasiyati, katika maasi, kwa sababu halali yake inamtaabisha, inamtesa, inamhangaisha. Sasa akakidhi wapi haja yake ya matamanio, na milango yote imefungwa. Itabidi mwanamme anaingia katika jambo ambalo hakulitarajia, hakulipanga, lakini sasa analazimika na imani yake imekuwa ni ndogo katika upande wa Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ni kwamba mwanamke amesababisha, au wakati mwingine mwanamme anaweza kuwa ni mwenye kusababisha mwenzake aingie kwenye uchafu wa zinaa. Shetani anakuwa karibu na mmoja pale, ikiwa mwenzake amemkatalia, hamtekelezei, shetani anamsogelea zaidi kwa kumwambia basi potelea mbali na wewe, mlipe mlipe, kwa nini akuzuilia haki yako? Kilichomfanya yeye katika nyumba hii aitwe mume au aitwe mke ni nini? Anamwambia maneno ambayo yanajaa kwenye kichwa cha mmoja, mwisho wake anakuwa tena anavunjilia mbali ule ukuta uliowekwa na mpaka wa Mwenyezi Mungu, anaingia katika mambo mengine. Kwa hivyo wanandoa wawili watahadhari, mmoja wao anaweza akasababisha mwenzake kuingia katika balaa la zinaa, kwa sababu kiu ya mwenziwe imekuwa haina pahala pa kutibiwa. Mmoja kama hitaji mwenziwe, mwingine anakataa, na anakataa bila sababu. Basi katika jambo lili, katika pahala palipokuwa hapastahamiliki na moyo wa binadamu, ghadhabu iko mbele, ni wachache sana wanaoweza kusamehe wakapuuza wakadharau. Na haki yake mtu kapewa na Mwenyezi Mungu, hilo jambo ni haki yake. Kama atakasirika ni haki yake. Mwenyezi Mungu amekasirika, sio binadamu. Hata ghadhabu Mwenyezi Mungu mbinguni anakasirika vile vile, na malaika wote wanalaani. Pahala pake kasirika ni katika jambo ambalo halina stahamala. Faida ya tatu katika hadithi hii, al-imtina'u anil istimta'i bima ahalla Allahu, kujizuilia katika kustarehe na jambo ambalo Mwenyezi Mungu amehalalisha, fi dhilli alhayati, katika kivuli cha uhai, azawjia, uhai wa mke na mume, almashrua, jambo ambalo linajulikana waziwazi kisheria. Kwa hakika yuaddi ila nufur, jambo hili kujizuilia kwake litapelekea katika kukataana wawili hawa mara moja, inasababishwa nyumba kuharibika Na mmoja wapo anamchuja mwenziwe, anamuondoa kwenye moyo sasa, na anaanza kufikiria mambo mengine sasa. Anajiuliza, kwa nini niadhiriwe, niadhilishwe, kwa nini kwa hivi? Inapelekea watu kukataana. Wa min thamma, na wakati mwingine yakau azzaujani, wanatumbukia hawa wanandoa wawili, au ahaduhuma, au mmoja wao. Kama mmoja atasalimika, basi mmoja wao ataingia fil fahishati, katika uchafu wa zina, akipenda asipende, kwa sababu mlango ni mmoja tu ulioachwa na Mwenyezi Mungu, ni mke na mume. Sasa mlango huu mmoja akiufanyia ukorofi, basi tahamaki mwenzake inabidi atumbukie kwenye jambo baya, au hadamil usra, au litapelekea kuibomoa familia, kuibomoa jamii, bisababi al-i'radhi, kwa sababu ya kupuuza jambo hilo muhimu sana kwa mke na mume. Hilo ndio lilomfanya mtu atoke kwao, awe sasa anaishi maisha kijitu kizima, anahesabiwa ni mamake fulani au mke wa fulani, na mwanamme ni mume wa fulani. Basi kuna mambo maalum ya haki ya kila mmoja kwa mwenziwe. Haya Mtume kayabainisha katika uwanja mpana sana. Walidhalika kana alimtinau alwarid, na kwa ajili hiyo kumekuwa kujizuilia kunakokusudiwa hapa fil hadithi, katika hadithi hii, mujiban li sakhati llahi taala, kujizuilia huko kwa jambo hilo kunawajibisha makasiriko ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na mtu na akasirikiwe na dunia nzima, lakini asiombe kuja kukasirikiwa na Mola wake aliyomuumba. Hatari kubwa. Wa idha tanakkara laka ahlul ardi jami'an, hata kama watakukataa watu wa dunia nzima, kama utabakia na Mwenyezi Mungu basi uko salama. Mwenyezi Mungu tu asija kafutuka na yeye akaweka makasiriko juu yako, lakini watu wa dunia nzima na wakasirike, mazali Mwenyezi Mungu yuradhi. Basi hii ndo ilikuwa hadithi ya kwanza katika mlango wa 35 katika haki za mume juu ya mke. Sasa tunaingia kwenye hadithi namba 2, au katika baadhi ya vitabu ni hadithi nambari 284. Wa an Abi Huraira, na kutokana na Abu Huraira tena mara ya pili, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Aidan vile vile, anna Rasulullah, anasimulia Abu Huraira ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, alisema katika mafundisho yake kufundisha haki za mume juu ya mke, alisema la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote, antasuma, kufanya ibada ya sunna ya saumu. Funga hii ieleweke ni funga nawafil katika mambo ya sunna, sio funga ya fardhi ya Ramadhani. La yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote, antasuma, kufanya ibada ya saumu, lakini saumu ya sunna, wa zawjuha shahidun, na ilhali mumewe yuko pale nyumbani kwake, hakusafiri. Si halali kwa mwanamke kuingia kwenye ibada hii, illa, isipokuwa biidhnihi, baada ya kupata ruksa ya mumewe ndo anaweza akafunga funga ya sunna, kwa kuwa mumewe yuko pale. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya funga itamzuilia yule mumewe haki yake ya kumhitaji mkewe. Mkewe ndani ya saumu. Kwa hivyo huenda ikaleta balaa kubwa mno la kutoka katika mpaka wa Mwenyezi Mungu akavuka, lakini kwa sababu gani? Mkewe amefunga ibada ya sunna. Wala ta'dhana, la pili katika haki za mume hizo zake mwenyewe. Mwanamke akizifanya si kama anafanya pembejeo maalum, bali ni haki yake mumewe, lazima mfanyie nini. Wala ta'dhana fi baitihi, wala asiruhusu katika nyumba ya mumewe kuingia mtu yoyote, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruksa ya mumewe. Mume akubali kwamba huyo naam, mwache aje, lakini kama atamkataa asiingie mle, japokuwa ni ndugu yake, Yule mkewe, lakini anazo sababu za kumkatalia, vitendo vyake si vizuri. Basi naam, mwanamke haruhusiwi kabisa kumwingiza katika nyumba ya mumewe mtu ambaye mumewe hako radhi naye, na hata kama nyumba hiyo si ya mume, ni nyumba ya mwanamke. Asiyakadhani mwanamke kuwa nyumba yangu mwenyewe nitamwingiza nimtakaye. Hapo sasa yeye amekuwa ni mke wa watu. Hata kama ile nyumba ni miliki yake, itabidi pale aweke sheria, aweke miiko, heshima maalum kwa ajili ya yule mume. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na tamko hili la hadithi lilokuja hapa ni tamko la Imamu Bukhari, ndo aloleta katika hadithi hii aliposema wa zawjuha shahidun. Katika lugha ya Kiarabu, katika lugha za hadithi, maana yake maneno haya ai muqimun fil baladi, mumewe bado yuko pale ndani ya mji ule, hakusafiri. Hana ruksa mwanamke kuifunga ibada ya sunna, kufunga funga ya sunna mpaka aombe ruksa kwa mumeo. Hii ni haki yake mume. Hapa utaona kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa ibada ya nafila, ibada ya sunna haiko katika haki. Mume ana haki zaidi kuliko ibada ya sunna. Ama ile ya fardhi, mambo mengine kabisa. Mwenyezi Mungu mwenyewe kampa haki mume kuliko yeye, yeye kajiondoa hapa, haki anayo mume. Na sababu ya kukataliwa mwanamke kufanya ibada hii ni nini? Ni sababu ya kwamba yeye ni mke wa watu, ameumba kijana jike na ana kivutio maalum kwa ajili ya mumewe, sauti yake, mwili wake, mwendo wake, nywele zake, kifua chake, kila kitu kaumba kwa ajili ya mumewe. Kila mmoja ni halali kwa mwenziwe. Sasa akijidai kutekeleza ibada lakini ya sunna, ajijue mwanamke hamtii Mwenyezi Mungu, madhali mumewe hayuko radhi, hakumtaka ruhusa, na ni kwamba hapana thawabu yoyote anayoipata ila anapata dhambi ndani ya ibada anayoifanya. Anadhani kwamba anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kumbe anajifukuza kwa Mwenyezi Mungu, anajiweka mbali. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo, faida kama tatu hivi. Ya kwanza, anna sauma nafl, Mtume hapa anaonyesha wazi kwamba ibada ya funga ya sunna haramun, inageuka kuwa ni haramu ala almar'ati, juu ya mwanamke, bighairi idhni zawjiha, bila ya kupata ruksa ya mumewe. Sarahatan, imma ruksa hiyo itakuwa ni sarahatan, wazi wazi aipate hasa, maana mumewe kamwambia hapa, ukitaka kufunga funga ya sunna lazima mimi unijulishe na mpaka nikukubalie uendelee funga hiyo, au kama si sarahatan waziwazi, au dhimnan, au iwe ni ruhusa iliyotiwa ndani ya dhamana. Mwenyewe mumewe kamwambia, wewe ukitaka kufunga mimi usiniulize kitu, ibada zako za funga wewe, siku utotaka kufunga basi wewe funga tu, mimi ni radhi kabisa. Kishaambiwa uhuru kabisa kapewa, ama hapo tena ndo kesha pewa ruksa. Lakini kama hakuipata ruksa hiyo hawezi kufanya hivyo na thawabu hapati. Li tafwiti haqihi alaiha, kwa sababu kama hakumuomba ruksa akajifanyia mwenyewe, ataleta kumkosesha mumewe haki zake juu yake yeye mwanamke, bighairi ridhahu, bila ya ridhaa yake mwanamume, anamkosesha haki zake. Ana haki ya kumtamani mkewe yule mwanamume. Haki ile mwanamke akiifunga, ina maana ya kwamba itakuwa ni haramu kwake. Sasa badala ya thawabu funga ile, atapata dhambi. Wa huwa, na nini ile haki ya mume juu ya mke ambaye mwanamke akifunga sunna atamkosesha? Wa huwa, na haki hiyo, da'watuha, ni wito wake mume, ni matakwa yake mume, ila nafsihi, kujitekelezea nafsi yake, mata shaa, wakati wowote akipenda kwa mkewe, haki hiyo kapewa, ikiwa alfajir au jua kali linawaka, hakuna mlango uliofungwa, madhali mwenyewe ndo time alionayo, usiku kucha kenda zamu kazini, hakuwa na furaha hiyo. Sasa wakati wake yeye wa faragha Kaupata wakati wa jua kali saa 6. Mwanamke hana hivi wala hivi, lazima mtekelezee mumewe, isipokuwa sala ya fardhi lazima ifanywe kwanza, kama ishaingia wakati, kama kutakuwa na mbinu na dharura, aseme kwamba mpaka niswali kwanza fardhi. Ama ya sunna, ikiwa ni swala, ikiwa ni funga, itabidi ruksa ipate lazima kwa mumewe. Wanawake katika zama za Mtume, wanawake wa masahaba, yani wake za masahaba, ilikuwa akitaka kufanya ibada usiku anamuuliza mumewe, alaka liya hajatun, je, utakuwa na haja na mimi? Au atadhanu li, utaniruhusu mimi an akuma lillahi rabbil alamin, nisimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Mume kama atamwambia mkewe naam, nimekuruhusu, hapo atapata thawabu mwanamke. Na kama mume atamwambia la, mimi dakika hii na haja na wewe katika nafasi tulionayo, mwanamke pale pale avunjilie mbali ibada ya sunna, haitakuwa na haja tena ibada ile. Na akishikilia kwamba lazima afanye, ajijue kwamba anaingia kwenye mlango akbar kabair, na atasababisha mpaka nyumba yake iharibike. Mume ataanza kuharibikiwa katika moyo wake, ataanza kuchukia na ataanza kuwa na mawazo mengine, tahamaki, mambo yatakuwa mabaya. Aliyesababisha ni mwanamke kumkatalia mumewe kwa kisingizio tu cha ibada ya sunna. Hii siyo dharura. Kama kuna dharura ya ugonjwa, naam, na ije. Kama kuna dharura ya daktari katoa amri, amri ya daktari lazima itiiwe. Daktari anapokuwa mwadilifu anaweka kinga kwa ajili ya afya ya mwanamke. Basi Uislamu katika pahala ulipopangalia sana ni afya ya Muislamu, afya ya Muislamu. Uislamu umeharamisha maji ambayo ni tahur, yanaweza kuwa na sifa ya tahur, lakini unaharamisha maji yale na ukaweka kujuzisha mchanga, kwa sababu maji yale yametuama, yamekaa muda mrefu, wadudu wabaya wamezaliwa mle. Kwa hivyo hata kama yako katika wingi wa kiasi gani, madhali yamekaa pamoja, yametulia, hayendi. Kama mnazi mmoja pale mvua imenyesha, maji ikionekana kwa macho tahur, yana wingi wa idadi, na halafu pale yalipo ladha yake iko sawa sawa, rangi yake iko sawa sawa, harufu yake iko sawa sawa, lakini tu wahusika wakuu madaktari wakasema hapa sasa hivi pana wadudu wa kolera washaonekana kwa darubini, haitoruhusiwa tena pale Muislamu kuyatawadhia maji yale. Kama hakuna budi, basi mchanga utumike kwa kutayamam, kama hayatopatikana maji tena. Kwa hivyo Uislamu umemwangalia binadamu na afya yake, unahalalisha mambo, unaharamisha mambo ya halali kwa sababu ya afya ya binadamu. Basi kama daktari kamwambia mwanamke kwa sasa hivi huruhusiwi wewe mpaka muda kadha, basi hapo kapata udhuru. Lakini udhuru wenyewe asidhanie kwamba ibada ya sunna kwamba oh, mimi nataka kusali na hivi na hivi. Hapana, ibada ya sunna imewekwa nyuma na mume katangulizwa mbele. Basi faida ya kwanza hadithi hii, anna sauma annafla, funga ya sunna ya funga ambayo ni ya sunna, haramun, itakuwa ni haramu ala almar'ati, juu ya mwanamke, bighairi idhni zawjiha, ambayo kaifunga bila ruksa ya mumewe, ikiwa ruksa hiyo sarahatan aipate waziwazi, au dhimnan, au kwa kuruhusiwa tu na mumewe. Kwa nini? Litafuiti hakihi, kwa sababu funga ile itamkosesha haki zake mumewe, alaiha, juu ya huyo mwanamke, bighairi ridhahu, bila ya ridhaa yake huyo mwanamume. Kwa hivyo wa huwa, na hiyo haki yenyewe ambayo ataikosesha ni da'watuha ila nafsihi mata shaa, ni wito wake mwanamume kujitekelezea mambo ambayo anahitajia wakati wowote ule atakavyo mwenyewe, wakati wowote ule. Faida ya pili ya mafunzo haya ya Mtume ni kwamba laisa lilmar'ati an tudkhila ahadan, hakuna nafasi kwa mwanamke kumuingiza yoyote ila baiti zaujiha, ndani ya nyumba ya mumewe, bighairi idhnihi, bila ya ruksa yake mwanamume, hata kama nyumba hiyo ni yake mwenyewe mwanamke, lakini kwa kuwa kakubali kuwa ni mke wa watu, Kaolewa, basi ajijue kwamba kuna haki za mume, na miongoni mwa haki hizo ambazo ziko juu yake mwanamke ni kuto kumwingiza mtu yoyote katika nyumba ya mumewe ambaye mumewe hamtaki aingie, au bila ruksa yake. Hawezi kufanya hivyo. Akifanya hivyo ni kwamba amechokoza upande wa Mwenyezi Mungu, ametafuta hasama. Faida ya tatu ya hadithi hii, idha kana binawafili tafwiti lihaqi adamii, kwa vile imekuwa jambo la ibada ya sunna linakosesha haki ya mwanadamu, ilivyokuwa ni hivyo basi fayuqaddamu haqqul adami. Hapa ina maana kidini itatangulizwa haki ya mwanadamu kwanza, ala tilka nawafil, kuliko sunna hiyo. Kama kuna haki ya kibinadamu hapa imekuja mume, lakini kuna haki wakati mwingine ya kibinadamu, na mtu anataka kufanya ibada ya sunna, na kuna haki ya binadamu pale ataikosesha, pengine atawasha taa na ibada ile ni ya sunna usiku wa manane, jirani yake katika nyumba ile ile itamkera taa ile, itabidi aweze kulala pale. Pana haki ya mwanadamu ya kupata usingizi akapumzika. Ibada ya sunna itakuwa kwa nyuma na haki ya binadamu itakuwa kwa mbele. Mwenzake anataka kupumzika alale, yeye ndo kwanza anataka sasa hivi kufungua redio au tape record yake aweke sauti kubwa, mwenzake asilale. Japokuwa kusoma Qur'ani ni ibada na ni wajibu kwa Muislamu, lakini kwa kuwa wakati ule si lazima kwake yeye, basi atafute njia nyingine ya kusomea Qur'ani au kusikiza Qur'ani. Mwanadamu itabidi pale apewe haki yake rasmi, siuze tena mwanadamu mwenyewe akiwa ni mke ndo kabisa. Hizo ni faida tatu zinazopatikana katika hadithi ya pili katika mlango huu wa 35, haki za mume juu ya mkewe. Tunakwenda katika hadithi ya tatu hivi sasa. Hadithi ya tatu, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutokana na sahaba Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchungaji. Kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchungaji. Maneno haya maana yake mchungaji mukallafun, amelazimishwa, biamalin hafidhin, kwa amal ambayo lazima yeye awe ni mwenye kuhifadhi, lahu, amali hiyo, mu'tamanun, na kwa maana ya ra'in ameaminiwa yeye, ameaminiwa alaihi, juu ya jambo hilo, matlubun minhu, yatakikana kwa jambo hilo, aladlu, awe na uadilifu. Ndio maana ya kuwa yeye rai ni mchungaji, awe na uadilifu kwa kile ambacho anatakiwa kaaminiwa akichunge, fihi, ndani yake. Kwa hivyo kullukum ra'in, Mtume anasema, wa kullukum mas'ulun, na kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa. Kwa kuwa ni mchungaji, ataulizwa kitu gani? Ataulizwa an raiyatihi, kutokana na kile kichungwa chake alichowekewa dhamana akichunge. Na aliposema hapa an raiyatihi, hapa raiyatihi inakuja katika maana hum man kullifa alqiyamu alaihim, ni wale ambao pamelazimishwa kuwasimamia juu yao, kazaujin, kama vile mume, wa waladin, na mtoto, au ghairihim, au wengineo. Kila mmoja pale amekuwa ni katika watu wa kutaka kuchungwa, hawataka wasimamiwe haki zao. Mume ana haki zake atekelezewe, mtoto na haki zake atekelezewe, alimradi kila mmoja ni mchungaji, ni mchungaji. Kuna mambo maalum kapewa yachunge mambo yale, na kila mmoja ataulizwa kwa kichungwa chake amekichunga vipi. Kwa hivyo Mtume sasa akafasiri sasa akasema, wal amiru ra'in, kiongozi anakuwa ni mchungaji, anachunga raia zake, au kiongozi wenyewe ni kiongozi wa idara maalum, au kiongozi wenyewe ni kiongozi wa darsa maalum, au mtaani, au katika nyumba. Alimradi kiongozi hapa inamkusanya kila mmoja katika uongozi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.